Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you, I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side.
Vero. Vero.
Abe dada.
Naomba uniletee chakula.
Sawa. Nikuwekee hapa au nikuletee?
Uniletee chumbani.
Sawa.
Miezi 2 sasa tangu utuache wanao, lakini maisha ya sasa ni tofauti na ulivyotuacha mama. Nilitamani leo ningekuwa na wewe, lakini ndo hatuwezi tena kukurudisha. Ni wakati wangu sasa kumrudisha yule ambaye aliyekuwa chaguo lako mama. I promise you mama, Melissa atarudi katika mikono yangu. Mungu alaze roho yako mahali pema peponi. Amen.
Hi.
Hi.
Are you okay?
Yeah, fine.
Kesi, sorry. Naomba tuishie hapa. Naamini hatujafanya chochote lakini.
Dada, karibu kula.
Vero,
Abe dada.
hivi Maki hayupo eh?
Kiukweli toka aondoke hajarudi.
Okay. Kwambia niko sawa. Usichoelewe kitu gani? Wewe ndio umesababisha hadi mimi nimekuwa na hali hii. Alafu uko sawa, yuko sawa, yuko sawa.
Baby, good morning.
Good morning, baby.
Baby, tayari pamekucha. Uliniambia utanipa pakikucha.
Ina maana ulikuwa unahesabu masaa?
Hapana,
Kumbe
ni kwa sababu nimekumisi sana.
unajua nini? Mimi kwa siku ya leo nina kikao cha muhimu sana ofisini. Kwa nataka nijiandae asubuhi hii niwahi kazini.
Hivi kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Kwa nini unaninyima haki yangu ya msingi? Kwa nini kila siku unaniambia hivyo? Kila siku kazi, kazi, kila siku. Kwa nini lakini? Hivi unajali kweli kuhusu mimi?
Hamna, nimekwambia nina kikao ofisini, nataka niwahi mapema sana.
Unatakiwa uamke mapema, ina maana na ujali kuhusu mimi? Niache bwana.
Usijali baby, tutasolve nikirudi. Acha niwahi kazini.
Yaani kila siku ndo unavyoniambia. Jana umeniambia asubuhi. Asubuhi pamekucha unaniambia unaenda kazini unawahi kikao. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kama nilivyokuambia baby, baadaye ngoja nijiandae.
Umeona unavyofanya vitu vyako. Yaani kweli kabisa hata hujali, si ndio? Hivi wewe ni mwanamume wa design gani lakini?
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, be my side. Melissa.
Hivi Sara, unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa sana. Yaani huwezi amini, mimi na mume wangu tunamaliza miezi sasa hatujakutana kimwili. Alafu cha kushangaza anachukulia poa kabisa, yaani wala hajali, anaona ni kawaida kabisa.
We.
Kweli?
Au yuko na mwanamke nje ambaye wewe hujui?
Kiukweli sidhani. Yaani kwa hilo sidhani. Hivi unajua Sara nampenda sana mume wangu eh? Yaani kiasi kwamba hata sielewi nifanye nini.
Hapana Diana, rafiki yangu. Unatakiwa ujue nini chanzo cha yeye kuwa hivi, lakini sio kubweteka tu.
Au inawezekana labda akabanwa sana na kazi. Yaani labda anachoka au ni nini. Unajua yani bora hata ningejua nini shida.
Najua Diana jinsi gani nampenda mumeo.
Hey.
Shem, karibu.
Poa poa poa.
Poa.
Diana.
Shemeji yangu. Shem, huyu rafiki yangu anaitwa Sara.
Alright, okay.
Hi.
Hi, good. Sasa niko ndani, enjoy you guys.
Okay.
Fanya unipe namba yake maana nikikosa naijua mwenyewe nitafanyaje.
He? Ndio umekuwa wa moto hivyo shoga?
Sio kazi yako, unanijua. Ukininyima nitajua wapi naitoa.
Bwana, hebu achana na hayo mambo kwanza, hebu tujadili vitu muhimu Sara bwana.
Okay.
Niambie basi tufanyeje? Au nishauri chochote?
Hapo shoga ndo unatakiwa uchunguze. Maana usikae kae tu kama bwege.
Hi.
Hi.
Poa.
Nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Okay, karibu.
Nilikuwa na kuomba msamaha kwa yote niliyokufanyia. Haukustahili. I'm sorry.
It's okay.
Alafu nilikuwa nahitaji kujua kidogo kuhusu maisha yako, maana toka umenioa hatujaongea chochote.
Mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. Mamangu anaishi nje. Lakini babangu alifariki zamani sana. Wakati niko mdogo, hata mwenyewe sikuwahi kumuona.
Pole.
Kabla ya kutaka kuoa nilimshirikisha mamangu. Lakini alichoniambia ni kwamba nimsubirie mpaka yeye arudi ili aweze kuona. Naona muda utaenda sana mpaka yeye kufika. Na kwa vile nilikuwa nakupenda nikaamua kuoa moja kwa moja.
Nimefurahi kusikia hivyo Maki. Asante.
What?
Nothing. Basi sawa, mimi naomba nikuache. Uwe na usiku mwema.
Nimeshtuka.
Mbona umeshtuka?
No.
You cool?
I'm good. Unajua naona roho ukinibeba.
It's so goddamn hot. Yeah. Kumisi. Vipi ndo tunakutoa.
Tazimia.
Tazimia mimi ndo nakufa kabisa. You know what? Nikumisi. Yeah. For sure, for sure. Yeah. Yeah.
Ki.
That's my baby shit.